Haya, kwingineko, baadhi ya wakulima wadogo kutoka maeneo ya magharibi mwa nchi wamegeukia kilimo cha mtama. Mmea huu umeanza kushika kasi na kupendwa na wakulima kutokana na bei bora sokoni na manufaa yake kwa afya. Haya yote ni kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Kijiji cha Ikulumoyo katika eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega. Kufeli kwa msimu wa mvua ndefu hapa kamwe hakujawazuia wakulima kuendelea na shughuli ya kuvuna mazao yao. Ndiyo mojawapo ya manufaa ya mtama. Margaret Kubende ndiye mmiliki wa shamba hili la ekari 1.5.
When I was discovered with diabetes and my main food was supposed to be wimbi, so I thought I'd better try planting it myself rather than just buying on the market.
Ari yake ya kukuza mtama imechangia pakubwa katika hatua yake ya kutenga sehemu katika shamba lake kutumiwa na wakulima wengine ambao ni majirani. Dr. Crispa Sodori ambaye ni mtafiti kutoka shirika la KALRO amemshauri Kubende katika safari yake ya kilimo.
We are planting improved technologies vis-a-vis farmers' technologies. And the farmer has never dropped finger millet to date.
Mtama ni mojawapo ya mazao ambayo Wizara ya Kilimo inaendelea kuhamasisha wakulima kutilia maanani, hasa katika sehemu ambazo hupokea viwango vya chini vya mvua.
Wateja wako hata inafika mahali unauza hata kabla iko kwa hujavuna, ingali kwa shamba, lakini mtu ashachukua, ukivuna niletee gunia fulani.
Mmea huu huwa tayari kuvunwa kati ya miezi 3 na 5 kulingana na aina. Kubende ametupilia mbali dhana kuwa mmea huu una kazi nyingi na haulipi. Mapato anayopata kutoka kwa mauzo ya zao lake yamemwezesha kufungua duka hili analotumia kuuza bidhaa tofauti kutoka kwa wimbi.
This one here is one that has already been, it is already ready for use. And if you take it from here, if you buy it, you will buy it at 350 shillings and take it to the posho mill.
Minerals are the selling point for finger millet. There is no other cereal that has got the mineral profile like we have here in finger millet.
You really don't have to have 10 hectares or 10,000 hectares or 1,000 hectares for you to be able to be a millet producer. Even the smallholder farmers are actually ending up being the best millet producers because millet does not require lots of inputs that you need for the other crops.
Kwa mujibu wa shirika la KALRO, uzalishaji wa mtama humu nchini unakisiwa kuwa tani 70,000 kila mwaka, huku hitaji likifikia tani 140,000 kila mwaka.